Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama ilivyo ada, tumetoka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tulikuwa tukieleza masuala ya kwa nini tunafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini kwa sasa tunaingia katika masuala yetu yale ya nyota, kufahamu nyota. Unapoijua nyota yako, unajua ni vipi uweze kuidhibiti nyota yako, ukasafiria nyota yako, mambo yako yakawa yanaenda. Tulishia nyota namba 3, lakini tunakuja nyota namba 4 ambayo ni sultani, tunasema kaa, ambaye ni kamari. Ni kwamba huyu anatawaliwa na maji, inatawaliwa na yenye asili ya maji. Sasa hao watu wenye asili ya kaa siku yao ni Jumatatu. Ni hao watu ni kwamba wenyewe wanakuwa wana mambo mengi sana ya kufanya, mara kashika hiki kafanya, atatamani afanye hiki, atatamani afanye hiki, lakini mambo yake hayawi. Kama madili, anakuwa na madili mengi, anakuwa na mambo mengi sana, lakini haya mambo yote yanakuwa hayawi kwa sababu ni kwamba ameshindwa ile nyota yake kuijua vizuri na kuweza kuidhibiti ile nyota yake. Unapoidhibiti nyota yako, basi unajua nini cha kufanya, siku yako utaijua siku gani iliyokuwa nzuri, pete yako ukitaka kuvaa mkononi utajua ni pete gani, nguo rangi gani, siku yako ya bahati ambayo unataka utoke na kuelekea huko. Sasa hivi vitu wengi wameshindwa kufahamu kwa sababu ya kuto kujua asili ya nyota zao. Walakin alhaqu laka an ta'rifu an-nujumu laka, ni haki yako wewe kufahamu nyota yako wewe ni nyota gani.